Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Hapa naona bwana, jana by the way niweza kukuletea jibu la Zari the Boss Lady kuhusiana na Mange Kimambi kuwa ameposti video ya ngono ya kwake Zari the Boss Lady, ambapo ni kama vile alikuwa ile anaongea na mwanaume wake, alafu ako ni ile ni long, wanaita ni long distance relationship, au sio? Ya, lakini mnakuwa sometime mnawasiliana kwa video call na nini, kwa maana yake sasa pale kuna kunogeshana. Kwa hiyo Zari the Boss Lady alikuwa ananogeshana na mpenzi wake kwa nanili mwenyewe, yule mwanaume wake naye pia kula anapata burudani. Kwa sasa watu bwana wakawa kuna shabiki wa Zari the Boss Lady akawa amempelekea habari Zari kwamba bwana Mange Kimambi kule amekuanza tena na Zari the Boss Lady akaja akasema muache kwa sababu anatafuta riziki kwa nguvu, wengine tumeshajaliwa riziki na tupate kwa nguvu. Anasema so muache anitaje Zari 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 ili apate traffic kwenye app yake. Unaona bwana. Sasa kwenye hii video Mange Kimambi pia amekuja na kutolea ufafanuzi kwamba kuna watu ambao wanasema sio Zari the Boss Lady, kwamba huyo anayejichokonoa sio Zari the Boss Lady. Sasa Mange Kimambi akaja akasema mnao comment sio Zari the Boss Lady, hebu kajambeni mbele huko, pumbavu kabisa. Anasema kwamba Minions bwana, leo mbona wenu mnamkataa? Kwamba leo bwana anasema kwamba leo bosi wenu mnamkataa hivi hivi kisa anafanya show za kina Amber Rutty. Anasema hebu tutoleni ujinga huko. Video iliachiwa kipindi Zari the Boss Lady ndo kwamba kipindi Zari the Boss Lady ndo anatoka na Diamond Platnumz. Ex wake Mganda aliachia hii video. Zari the Boss Lady alimtukana kishenzi yule mkaka. Anasema kwamba watu kibao wanijua hii video. Minions bwana, kajambeni mbele bwana. Unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi ameweza kutoa hayo maelezo kwa sababu watu wengi walikuwa wanakataa kwamba huyo sio Zari the Boss Lady. Kama kuna comment hapo, yeye anasema kwamba huyo sio Zari kwa sababu kwamba video ya zamani ilivuja since 2014. Kwa sababu kwamba chuki zako tu na sio yeye bwana. Kwa sababu kwamba ni yeye, hata meno yake anayajua kabla hata hajafanya hiyo reset dental formula. Anasema kwamba meno yake alikuwaga hivyo. Kwa sababu kwamba shida unalazimisha uongo huo ukweli kisa tu chuki zako binafsi. Kwa sababu kwamba lakini hata kama ni Zari the Boss Lady, sasa huyo Lufufu Mkandala kajifanya ana interact na video ina play kwenye TV, manake nini? Anasema kwamba kutufanya watoto wadogo sijapenda. Mwingine akaja akasema kwamba wewe unaonekana simu ulianza kushika juzi Kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa sasa ndo anawasiliana na Zari the Boss Lady, naye alikuwa anaonekana kama kutoa vijisauti fulani hivi ya kupata raha. Zari anapojichokonoa hivyo na nini, yule mwanaume anapata raha. Kwa hiyo hapa yeye anasema ni kama vile yeye anasikia DJ na si mwanaume. Kwa sababu kwamba hii video ya Zari the Boss Lady ilitoka kitambo sana. Hata wale wanaokataa maybe walikuwa hawajazaliwa yet. Na anasema kwamba nani asiyejua hii video? Maybe newcomers in these streets. Na washamba ndio hawajui hii video. Yule ex wake Mganda wa vesti la white anasema ndio alileak hii video. Anasema Minions today you will be embarrassed until. Mwingine akaja akasema kwamba ndo yeye, tunaikumbuka hii video vizuri sana. Kwa sababu kwamba Mange ni yeye jamani, masikio popo kabisa ni ya Zari. Kwa sababu kwamba wakati mmoja naona ni Zari the Boss Lady akiwa mdogo, wakati mmoja naona Zari the Boss Lady akiwa mdogo, wakati mwingine naona kama sio Zari the Boss Lady, mara shingo na meno ni tofauti kabisa. Wacha tusubiri Zari anasemaje. Na hapa ni Zari the Boss Lady alipokuwa, ilikuwa ni zamani sana. Kwa maana yake ukipitia vipindi vyote vya Zari the Boss Lady, kipindi yuko mdogo anasoma, akaja kwenye kwanza kumiss pale akawa mwanamuziki, akatoka pale akaja kwenye ndoa, akatoka pale akaja kwenye mahusiano na Diamond, akatoka mpaka sasa hivi. Yaani Zari the Boss Lady anakuwa ni tofauti kabisa na ule wa mwanzo. Yaani kisura tu ndo kinabaki kwamba ni yeye, lakini Kuna ile appearance inabadilika, yani inabadilika sana kwenye kila kipindi, kwa sababu alianza mwembamba akaja kuwa mnene kidogo, amekuja tena kuwa mnene sana, akaja tena akajikondesha tena hivyo yani, au sio? Mwingine akaja akasema ni yeye bwana, angalieni kucha za mikononi hapa. Anasema kwamba akaja akasema kwamba shikamoo dada Mange Kimambi, wewe sio mtu wa sport sport. Kwa sababu kwamba mimi nilijua mpya Mange ni wewe. Mwingine akaja akasema kwamba ni Zari bwana, hilo ndo komwe lake kabisa na meno pia ni yake. Kwa sababu kwamba hii video Zari atajuta mpaka anaingia kabrini. Saa hizi watoto wake wakubwa wanashuhudia mama yao akijifanyia hivyo. Kwa sababu kwamba wote wanaokataa sio Zari Boss Lady, aidha watakuwa ni watoto au kama ni wakubwa basi walikuwa wapo vijijini huko kipindi hiyo video inavujia. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi, naona uhuru umezidi hadi unatukana customer wako. Kwa sababu kwamba huyu ni Zari 100% ambao wamemjua leo baada ya surgery ya kuongezewa maziwa na mawowowo. Anasema kwamba na kujichubua ndio mnasema sio yeye. Pia hayo ni masikio yake, waga ana masikio yamesimama kama popo na hapo ni meno yake kabisa. Mmesahau alikuwaga ana manjino lakini labda manjano. Anasema kwamba hadi anavaa ile chuma midomoni ndio meno sasa yamekaa sawa. Anasema kwamba maana alikuwaga akicheka hafungui mdomo kabisa. Kwa sababu kwamba huyu ni Zari Boss Lady, amerudia comment. Mwingine akaja akasema kwamba alikuwaga mchafu, ashukuru Tanzania imemfundisha usafi kwa kweli. Akaja akasema kwamba mnaokataa sio yeye, na maana hamjui hata masikio ya Zari Boss Lady. Hata hivyo siwashangai sana, maana 2014 mliokuwa na smartphone hamzidi watano humu. Kwa sababu kwamba unasema huyu ni Zari bwana, enzi hizo kabla hajajichubua na ndio zilikuwaga issue zake, mbona ana mavideo kibao tu ya design hii. Mwingine akaja akasema kwamba hii ilikuwaga zamani na hisi maana hata kujichubua alikuwa hajajikoboa sana. Anasema wakati huo ana watoto wawili nadhani. Then anaonekana anapenda ngono huyu dada. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.